يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العلي العظيم. Katika kuendeleza mazungumzo yanayozunguka suala la uongozi katika jamii, tuko katika msingi wa tatu na tumalizia leo ili tuweze kuendelea katika msingi wa nne, katika masala ya sifa ya muamala wa kiongozi na watu. Tukazungumza kwamba msingi kama huu una viungo vinne za kimuhimu, ikiwa ndani yake ni alhukmu sahih ala nnas. Kwanza, kiongozi wakati anapotaka kuwatathmini watu, kuitathmini jamii yake, kuweza kuihukumu kwamba jamii hii ina sifa hizi, ina tabia hizi, ina miondoko hii, ni lazima awe atakuwa na hukumu za sawa ambazo zitajengwa katika misingi ya kielimu katika kutathmini, sio kutukua hukumu zinazozunguka mabarabarani na mabarazani. Kiungo cha pili tukazungumza ni masala ya at-tawzi'u salim linnas, masala ya kuweza kuwagawanya watu, kwa sababu kiongozi na kariri tumenena ni ule ambaye kwamba ana kudra, man lahu alqudra ala tahriki nnasi nahwa alhadaf, ni ule ambaye ana uwezo wa kuwasukuma watu kuwapeleka katika lengo. Na katika kuwasukuma watu ni lazima wapangwe watu, na katika kuwapanga ni lazima wagawanywe, kama vile nilivyoeleza kocha wa timu anavyoigawanya timu. Haitoshi kumiliki wachezaji wazuri ikiwa hakuna ugawaji wa majukumu na ugawaji wa position, na kila mtu anaopoweza kutekeleza dori lake katika uwanda ule, ndipo baada yake aweze kuform timu inayo tabia ya kuoana na kushikana na kuweza kutembea kama kundi kuwafikisha katika lengo analotaka kuwafikisha. Tatu, tukazungumza ambayo ndio nilosimama juma lililopita, tuliita Kiarabu ni sahar wa tahrikul fariq. Baada ushawaelewa watu wako alhukmu sahih, ushawagawanya, na nilipiga mifano mingi juma lililopita, sitaki kurudia katika masala ya kugawanya na makundi na mikao na makabila na zote uzijua utaziunda vipi. Tukaja katika masala ya sahar. Sahar nilinena, tukitaka kulifahamu neno hili la Kiarabu tutukue mfano wa gari. Sema gari ikiwa mpya, wataalamu wa nyanja hizi wakunasihi usiipeke mbio ikiwa mwanzo wa kuinunua ni mpya. Sababu wasema ni kwamba mashini ile engine ya gari ni vitu tofauti mbalimbali ambazo zimeunganishwa na zaingiana na kuumana meno. Katika kipindi ambacho gari bado ikali mpya, huwa haziyaoana zifaya zile, wala haziyaumana kuwa kama kitu kimoya ziweze kukimbia kwa kasi. Wakwambia uisairi kwanza mpaka ianze kuoana, oili zitembee na nini zilainike, ndipo baada ya hapo uweze kutembea nayo kwa kasi zaidi. Sasa hivi hivi kiongozi baada ya kwamba ashaujua umma wake, ashatengeneza timu za umma wake, ashafanya tauzia, amewagawanya na ameform combine ya umma inaounda makabila tofauti tofauti, tabaka tofauti tofauti, mikao tofauti tofauti, katika kuanza tahrik, Kuwasukuma katika lengo ni lazima kuwe na sahar, sababu lazima kutatokea migongano, sababu zitu bado haziyaingiana mpaka watu waweze kufikiri kama umma kwanza. Na leo tukitaka kuja katika matatizo, utakuta sisi twazungumza Waswahili au Waamu au unwani nyingi tunazozitumia Waislamu. Kizungumza tu kwa mustawa wa wilaya tu, sitaki kwenda kwenye mwambao mzima, kama wilaya yetu ya Lamu. Wakati tukizungumza tutazungumza sisi ni kama timu moja katika mazungumzo ya barazani, lakini wakati tunapotembea katika masala ya umma na katika maslaha ya umma na katika mapambano ya umma, utakuja kuona kwamba kuna dhihniyat, kuna akili ndogo ndogo ndizo zinaohukumu zaidi kuliko akili kubwa. Leo tu mathalan, wewe angalia katika haya masala ya katiba mpya baada ya kupita na masala ya kuunda uongozi, na uongozi leo umekuwa ni uongozi wa kundi, sio tena uongozi wa mtu mmoja. Kwa leo kila mmoja anataka kutengeneza line up, pengine itakusanya watu 6 7. Angalia tafkir leo, kila mtu anavyofikiri kupitia miwani ya kabila ama kupitia miwani ya kundi ama kupitia miwani ya mkao. Ile sifa ya kijumla tunayoitetea katika maneno yetu imewekwa kando. Leo mfano utamkuta Muamu ataka kufikiri kama Muamu, Mbajuni ataka kufikiri kama Mbajuni, Muorma ataka kufikiri kama Muorma, Msomali ataka kufikiri kama Msomali, Mgiriama nani, na kila sampuli. Kila mtu ataka kuuliza keki yangu ni ipi katika nafasi hii. Sasa hapa ndipo wakati kunapokuwa kuna haja, watu hawa kiongozi hawezi kuwasukuma ikiwa hawajaoana, ikiwa hawajaweza kufikiri pamoja. Mfano wake, narudi kwenye mfano wa mpira kwa sababu ndio mfano uko karibu zaidi. Mtukue kocha aina hiyo ulimwenguni kwa uhodari asifikao, mtagulie na wachezaji wa aina hiyo ulimwenguni wasifikao, wenye majina makubwa makubwa, lakini wanaotoka timu mbalimbali, nchi mbalimbali, kisha muwekee usiku kwa asubuhi, mwambie hawa kesho wataka kwenda kucheza mechi, wafanye washinde. Hawezi kuwafanya washinde. Kocha ule alivyohodari, wachezaji wale walivyo mahodari, watakapokuingia uwandani, watu wote waangaliaji watajiuliza, ni vipi hawa, mbona wamepoteana sampuli hii? Ni vipi mpaka ule mchezaji tuliokuwa tukimuyua kwa jina lake, mpaka kupokea mpira, kuzima mpira umekuwa humtatiza? Kwa sababu ile combination ambayo yataka muda kuitengeneza, uwafanyishe mazoezi pamoja, ujue huyu akiketi na huyu aweza kuteza vipi, na huyu akiketi na huyu kwaweza kuharibika wapi, wajue wanavyofikiri pamoja katika kuteza, wanavyokwenda katika mashambulizi pamoja, wanaporudi katika kujidefend pamoja. Vitu zote hizi ndio zamfanya ule kocha aweze kuiform ile timu ifikiri kwa akili moya. Na hii yote napiga mifano kuja kueleza neno sahar, saharu nas, kuwasinyanga kwa lugha ya Kiamu, kama vile mtu anavyosinyanga unga ataka kutengeneza mahamri, akausinyanga unga na mai na sukari na matusha ya nazi na iliki na hamira, ukaendelea kusinyangwa ukasinyangwa ule unga mpaka kesho ukawa ni kitu kimoya. Ikawa sasa huwezi kuyaona mai yako kando, unga uko kando, iliki iko kando, hamira iko kando, bali umekuwa ni pumba moya, na likitengenezwa ili likaitwa ni hamri. Hiyo ndio maana ya sahar. Na hii ni kazi ya uongozi.
katika kukabiliana na masala kama haya. Lakini katika sahru nas, katika kiongozi kutaka kuwasinyanga watu, atakabiliwa na matatizo sampuli mbalimbali. Matatizo ya kutoana baina ya watu, pengine huyu nikimweka na huyu, hawa wakitangamanishwa na hawa, matatizo. Fulani akiwekwa kwenye position hii huleta matatizo, lakini akienda kwa mahala fulani hana matatizo. Sasa yataka muwakaba katika kutaka kuiunda ile timu na saa zote kuweza kufanya mabadiliko ya kuondoa watu ukiwapeka hapa na pale mpaka timu iweze kusinganyika. Kiungo hiki ukakiweka kwa hapa hakifai, ukakiondosha ukakiweka pangine hakifai, ukakiondosha mpaka ukapata pale mahala kifaapo. Hilo ni tatizo la kwanza ambalo linalo suluhisho na lataka khibra katika kuishi na wale watu. Lakini tatizo la pili ambalo ndio zito zaidi ni wakati unapotaka kuitengeneza timu, na hapa ndipo mahala muhimu watu taka tufahamiane. Wakati unapotaka kuamka, juzi nilikuwa nikisoma kitabu cha wataalamu wakubwa katika nyanja za mabadiliko ya kijamii na thaura ya Kiislamu, naye ni Al-Allama Ayatullah As-Sayyid Muhammad Taqi Mudarrisi. Sayyid Muhammad Taqi Mudarrisi ana kitabu chake akiita Al-Ba'th Al-Islami, akikusudia ba'th ndio hii tunaozungumza sisi tahriki. Vipi utaleta msukumo wa Kiislamu? Vipi utaleta mwamko? Kitabu kikubwa kiliko takriban na kurasa 450. Amezungumza strategies za miamko ya Kiislamu na sampuli ya kuupanga umma na sampuli ya kuupeleka umma kwa urefu sana. Lakini nataka tu kunukuu baadhi ya maneno yake wakati alipokuwa akizungumza sharti za watu kuamka mpaka waweze kuamka, akisema kwamba ni lazima kuwe na hisia kwa watu kwamba kuna ufisadi na kuukataa ufisadi ule na kuwa na uamuzi wa kuleta mageuzi. Lazima hisia hizi ziwekwe kwa watu, hazitoshi kuwekwa kwa kiongozi. Kiongozi atakuwa hukatika maini yake, lakini watu hawako. Lakini asema hapo hapo, wakati nikizungumza watu wote wahisi, tusingoje mfano jamii ina population ya watu 30,000. Ni muadala muhimu sana katika mabadiliko. Jamii mathalan ina population ya watu 30,000, haimaanishi kuwa tayari kuleta mabadiliko. Hisia ya mabadiliko iko kwa watu wote 30,000. Asema hiyo haijatokea ulimwenguni, na mabadiliko yote yaliyofanywa ulimwenguni yakafaulu, kuanzia mitumi mpaka viongozi wema, hakujawahipo kupatikana hilo kwamba watu wote wakakiri kwamba tuko kwenye matatizo, tunataka kuleta mabadiliko. Lazima kuna watu, kundi ambalo si dogo, maslaha yake, manufaa yake, biashara zake, mitaji yake iko katika nyumba ya uharibifu ukiendelea. Hawa hawawezi kukubali mabadiliko, kwa sababu kupitia takhalufu yetu, kuweko nyuma kwetu, kupitia uharibifu uliosambaa, hawawezi kufanya biashara. Vipi leo wenye majumba ya madanguro watakubali zina iondoke ikiwa maisha yao yapitia kwenye majumba ya nini? Ya madanguro. Vipi wenye mahoteli ya makasino na ya wanawake kudansi tupu na watakubali uharibifu uondoke? Katika uharibifu ule wao ndio wanaotengeneza mamilioni ya pesa. Vipi wauzaji mukhadarati na mataikuni wakubwa wakubwa wanaotengeneza mamilioni ya pesa kupitia vijana wetu kuvuta mukhadarati watakubali mukhadarati iondoke? Sasa Hawa lazima uwatoe kwenye hisabu. Na ndio al-allama mwingine Sheikh Hassan Safar katika wanazuoni wa Qatif wa Saudia ana kitabu kingine chake anakiita At-Taghyiru Thaqafi Awalan, mabadiliko yaanze kwenye culture kwanza. Kitabu chake akiita hivyo At-Taghyiru Ath-Thaqafi Awalan. Azungumza mustalah mwingine aita At-Thaluth Alla Muqaddas, triangle ya hatari, wanasiasa wapotevu, matajiri walanguzi na wanazuoni wa salatin. Asema watu hawa watatu hawa wanatengeneza triangle katika mujtamai wowote unaotaka kuleta mabadiliko. Wakajishtukia hata kama hawaelewani, lazima waunde muungano wa kupambana na wimbi la mabadiliko, kwa sababu la wahatarisha. Sababu wale wanasiasa wanaoishi katika hali ajua yeye atangoja 2012 atakuja kutoa 500 500, ataitukulia kitu atakwenda zake. Hali hii ya ulaji miraa na ya kutukua senti haitaki iwe na mabadiliko, kwa sababu ikiwa na mabadiliko itampa kazi ngumu kukipata kitu. Sasa mwanasiasa kama huyu ni lazima ahami uharibifu, kwa sababu ndio unaomtengenezea maslahi yake. Matajiri walanguzi ni lazima waihami hali hii ili waendelee kufanya biashara zao. Na wanazuoni wanaoishi katika milango ya matajiri na milango ya wanasiasa ni lazima waihami hali hii ili waendelee kutengeneza maisha yao, kwa sababu kufika katika zeo maoyo yamekuwa ni maradhi haya ya maina ya kuamkuliwa rais na chairman na nani, yameingia katika uongozi wa dini. Kufika katika zeo thamani yake ni msimamo wako. Leo na watanifahamu vizuri sana na watanisamehe, mimi nimenena zitu lazima tuziweke wazi, siko katika kumchapa mtu. Leo kuna zombo za Kiislamu, Supreme Council, sijui nini, Chief Kadhi, sijui nini. Hizi zote si rahisi kuzifikia kama hukubarikiwa na serikali. Huwezi kufika, kwa sababu si shaab, si Waislamu, si raia wa Kiislamu wanaosema fulani awe chairman au fulani awe chief kadhi. Ni mikono ya serikali inaowapenyeza wale watu wakafika pale. Sasa kuweza kufika pale ni lazima thamani yake utoe msimamo wa kisiasa, usacrifice na misimamo yako. Alal aqali ikiwa hutounga moja kwa moja yale yao, utie zipu mdomo wako ufunge, unyamae kimya, uyaangalie mambo namna yatakao kwenda. Sasa wale wamezoonda tamu ya kuketi kwenye kiti, kiti ni wanatuambia ni ulevi, kiti cha utawala kina ulevi. Wale wamezoonda tamu, wakati wakiaona mabadiliko yaja, waziona viti zao ziko hatarini. Kwa hivyo moja kwa moja wanajiona ni lazima wajiunge na matajiri, wajiunge na wanasiasa ili waweze kuhami takhaluf kama ile. Haya ni maneno anayoyazungumza al-Allama Sheikh Hassan Safar katika kitabu chake At-Taghyir Ath-Thaqafi. Turudi kwa Sheikh Muhammad Taqi Mudarrisi, asema hakuna jamii imeleta mabadiliko watu wote wakawa wayataka mabadiliko. Kiongeza maneno Sheikh Hassan Safar, hawa watoe kando. Ehe, tumuulize suala, ni asilimia ngapi ya jamii yatosha kuanza mabadiliko? Sheikh Muhammad Taqi Mudarrisi, jamani, ninayemzungumza si mtu wa kawaida, ni katika munadhirin, ni katika waundaji wa fikra ya mapinduzi ya Irani. Vitabu hivi amezitunga kabla ya mapinduzi ya Irani, akieleza strategies za kuleta mapinduzi Irani, kuleta mapinduzi Iraq. Yeye ni Muiraq na amezaliwa Karbala. Asema 10%. 10% yatosha kuleta mabadiliko.
Turudi katika hesabu yetu, yani kwa maana tukiwa na watu, population ya jamii tunaotaka kuleta mabadiliko ni watu 30,000. 10% ya watu 30,000 ni wangapi? 3,000. Twaweza kuleta mabadiliko. 3,000 waweza kuleta mabadiliko katika jamii yenye watu 30,000. Na atoa istishhad, angalia sunna ya tarikhi ya mitumi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameleta mabadiliko Maka akiwa na watu wangapi? Mpaka hijra. Ameleta mabadiliko katika Arabian Peninsula, Aljazira al-Arabia, akiwa na watu wangapi? Na population ya Aljazira al-Arabia ilikuwa ni ngapi? Fanya muadala, pengine utapata hata ni 5% ya watu walioamua kutaka kuleta mabadiliko, watu 3,000. Sasa narudi kwenye kusinganya. Wakati kiongozi anapowahariki watu kutaka kuwapeleka katika mabadiliko, sema tena ni tahriku nasi nahwa alhadaf. Wakati anapowafanyia sahar, ni lazima awe na kitujio, ajue kwamba hawezi kuwapata watu wote kuleta mabadiliko, ajue kwamba katika safari yake ya kusafiri katika mabadiliko kuna watu lazima wapate yellow card, kuna watu lazima wapate red card, kuna watu lazima wateremshe kwenye gari, kwa sababu mwelekeo wa kibadiliko lazima ushike misimamo na utembee na usiwe na dosari ndani. Wata zita ziwe ni za nje, zita za ndani mamnuu katika falsafa ya Kiislamu ya mabadiliko. Kwa hivyo hapa yataka nini? Yataka kutenga watu. Umemjaribu, umemchezesha goli hafai, umemchezesha namba 2 hafai, namba 3 hafai, forward line hafai, umemweka kati hafai, kila umpeka hapo kuharibia mpira, mwambie sasa wewe toka kando upate chombo kiende. Ukiwa na imani kwamba si lazima kuwa na watu wote 30,000 uweze kuleta mabadiliko, watu 3,000, lakini watu 3,000 ambao watafikiri kwa misingi ile ambayo tunataka kutembea katika mabadiliko. Mkubwa wa wataalamu wa masala ya idara na uongozi aitwa Jack Welch. Huyu asimamia kampuni kubwa sana ulimwenguni inayoitwa General Electric. Kampuni yake ina wafanyikazi 350,000. Wafanyikazi wanaofanya katika ile kampuni anayomanage yeye ina wafanyikazi 350,000. 2005 ametoa kitabu akiita Winning, kimefasiriwa kwa Kiarabu chaitwa Al-Fawz. Katika kitabu chake aeleza hunu msingi wa sahar, ingawa yeye azungumza katika masala ya management zaidi, lakini management na qiyada na uongozi na leadership mara nyingi zaingiliana katika masala haya. Huu mfano anaotoa ni mfano wa kiidara, lakini watufaa kuutumia katika masala ya kusinyanga umma. Asema mwisho wa kila mwaka, katika kitabu chake anachokiita Winning, asema mwisho wa kila mwaka wagawanye wafanyikazi wake. Yeye huwagawanya wafanyikazi wake sehemu tatu. Wale 350,000 huwagawanya sehemu tatu. 20% ni wale ambao kwamba ni mutamayizin, ni muntijin, ni mubdiin. Hawa wako tofauti, hawa ni mumtaz, hawa ni ashabul afkar wal ibda', saa zote wako katika kuzusha mapya, ni watu wabunifu wa fikra, ni watu saa zote waisukuma kampuni kuendelea. Hawa yasema katika watu wake alionao ni 20%. Sikilizeni hizi hesabu muhimu sana katika mabadiliko. 70% katika wafanyikazi wake asema ni adiyin, kazini huya ungia kwa time, kimalizika time huenda zao.
Hawana matatizo katika kuhudhuria kazini, hawana matatizo katika kutekeleza majukumu wamezopoa kuyafanya katika kazi, lakini hawana nyongeza wala hawana pia wanalozusha wala hawatii akilini yakiendelea yasiendelee. Wao almuhimu huingia kazini na mwisho wa mwezi watukue nini mshahara wao. Hawa asema ni 70%. Ki breakdown 350 wapate watu wangapi katika 350,000? 10% kama ana 20% ana 70%, imebakia ngapi? 10% awaita asema haulai ni adhuafa walfashiluna, naisoma ibara yake, wa ashabu almashakil allati la tatawaqaf. Sema hawa ni wale poor failures na matatizo kila ukiingia kazini asubuhi wao ni fananun fi sun'i almashakil, simambia mwenye kunena wao ni kazi yao ni kutengeneza nini matatizo tu pale. Baada ya kuwagawanya hawa, kwa hivyo 10% ni 35,000, hawa ni fashilini. 20% ni 70,000, hawa ni mubdiin, wabunifu wa fikra. 70% itakuwa nimebaki ni 200,000 na ngapi? Takriban na 80,000. Hawa ni wa kawaida. Asema 20% tahtarimuhum, utawaheshimu, tudalli'uhum, utawashauza, kwa sababu hawa ndio engine ya kampuni, hawa ndio wabunifu wa fikra. 70% tushaji'uhum, tuharrikuhum, hao utajaribu kuwashajiisha na kuwasukuma na wao waendelee. 10% tafsiluhum. Kwa hivyo yeye kila mwaka yuwafuta kazi katika kampuni yake watu 35,000. Kila mwaka watu 35,000, waambie nyinyi mtanipa mimi nafasi nitembee katika kuendelea. Hadha yahtaju ila qalbin qawi, yataka moyo mgumu, na kiongozi ambaye hana moyo mgumu hawezi kuwasinyanga watu. Sasa hapa nataka, hii ni management katika kuleta mabadiliko. Unapoform timu ya mabadiliko katika umma, hizi ni lazima ziweko katika saharu nas na katika kuwasukuma watu kuwapeka katika lengo. Natumai mpaka hapa nimefafanua vya kutosha kiungo hiki cha tatu katika fanu taamuli maa nas, kwa sifa ya kiongozi katika masala ya sahru nas, vipi utawasinyanga watu. Tu napenda kutilia mkazo ndugu zangu, yale ninayoyanena kila siku kwa maneno ya wataalamu wa jamii wanaozungumza. Tukiwa watu 1000 twaweza kuleta mabadiliko. Katika fikra ya makosa sisi twangoja umma wote uamke, na lau ulikuwa umma wote umeamka hakuna mabadiliko. Manake nkunena hakuna mgonjwa, tutataka daktari? Hatutaki daktari. Sasa sisi tunachosingania kukwambia umma, lakini umekufa, umma utaabani, umma utaabani. Hata huko kumezoendelea, si watu wote watembea kwa kasi moya, si watu wote wafikiri kwa fikra moja. Lakini tukiweko watu ndani ya hichi kisiwa mathalan, tuko 1000, tunapofikiri yanayotukera mambo kama haya, ambao tuna uwezo wa kifikra, tuna uwezo wa kipesa, tuna uwezo wa wao mpaka mwisho wa kijamii, tunaweza kuleta mabadiliko. Watu 1000 kweli jamanini, hapa hatuna watu 1000 katika kutaka kuleta mabadiliko? Bila shaka tunao watu 1000. Tatizo liko wapi? Tatizo ni nani atawakusanya watu hawa 1000? Ni nani atawaweka pamoja watu hawa 1000? Ni nani atawafanya 1000, sio 30,000, 1000 wafikiri pamoja? Ni nani katika hawa 1000 watakuwa tayari kunena si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, ni wewe?
Ni nani katika hawa 1000 watakuwa tayari kunena uhodari tulionao na uwerevu tulionao na zipimbi tulizonazo na makri tulizonazo zote tuko tayari kuziweka nyuma ya huyu, tutembee katika kupambana na kuleta mabadiliko. Hapa ndipo penye tatizo, hapa peke yake. Mabongo yako, watu wako, na kwa kadri hii ya 10% twaweza kuleta mabadiliko ambayo yakastaajabisha, yalienda wapi na yakaenda wapi na yakapitia wapi. Lakini pahala penye ufunguo pa kuanza ni basi ni tujue tu kwamba swala ya jamaa lazima imamu awe nani? Ni mmoja, na tuweze kuwa tayari wakati tukiamua kusali jamaa kwamba sisi wengine sote tutapiga safu, na kwamba tuko baadhi yetu tutakuwa safu ya kwanza, tuko baadhi yetu tutakuwa safu ya pili, tuko baadhi yetu tutakuwa safu ya tatu na mpaka ya mwisho. Na wale safu ya kwanza ndio watakao kumuongoza kiongozi wakati akipotoka, wakati akitegeka, wakati kama nilivyokueleza katika swala ya jamaa, ule akikosa sura amwambiao nani? Ni ule aliyoko safu ya mbele ya kwanza. Na ndio wakati wa kuswali jamaa, wale wanaoketi nyuma ya imamu wataka waketi ni watu wanaojua fiqhi, wanaojua sharia, wanaojua kukitokea la kutokea kutafanywa nini. Hii ni system Mwenyezi Mungu atufundisha katika kuongoza. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi atuweze kutukusanya, na insha Allah taala tutaendelea na mada yetu katika juma litakalokuja. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.